Na wenzangu, tunachotaka leo mfahamu, tulikuja kuwasikiliza, tumekuja kuona na tumeona kwa kweli maisha mnayoishi yanahitaji serikali ifanye maamuzi ya haraka. Tutambue mipaka yenu mnayokaa, tutambue uhalali wenu kama mnaendelea kukaa au hapana. Na kwa sababu hiyo tunakwenda kuziagiza mamlaka za kitaalamu sasa zituletee mapendekezo na namna bora ya kumaliza huu mgogoro. Na kwa kweli bila heshima ya mbunge wenu na bila heshima ya Mheshimiwa DC, waziri wangu, nadhani mtendaji mkuu anajua, waziri wangu aliagiza mwe mmeshaondolewa, si ndio wana TFS? Yaani agizo lilikuwa ni kwamba ondokeni, na wenzenu tumeshaondolewa kote kule, wameshaondolewa. Lakini tulipofika hapa tukasema hebu ngoja tujiridhishe, kwa sababu inawezekana kosa sio la kwenu, kosa sio la kwetu, lakini ni kosa la nani? Tunatafuta namna bora ya kukaa na nyinyi, kwa sababu hapa kweli ni katikati, inaonekana mko katikati ya msitu, na mkiendelea kukaa hapa tutaendelea kuhatarisha maeneo yote yanayowazunguka nyinyi. Sasa tuwapeleke wapi? Tulikotaka kufikiria kuwapeleka, Mheshimiwa Mwenyekiti anasema ni leseni za wachimbaji wa dhahabu, lakini serikali hii bado ina maeneo mengi. Kama tutaona hili eneo ni muhimu sana, bado nyinyi ni Watanzania, hatuwezi kuwatupa. Lakini kama tutaona huko mnako kwenda na penyewe ni muhimu sana, basi tutafanya maamuzi nyinyi mwende wapi. Niwahakikishie tu muendelee kuheshimu sheria, muendelee kukaa hapa mkijua kwamba hapa mlipo bado maamuzi sahihi hayajafanyika. Muendelee kuheshimu sheria, maamuzi sahihi hayajafanya nini? Hata maamuzi ya kujenga shule hapa ni makosa, lakini kwa sababu shule inasoma watoto wetu na tunaweza tukaihamisha, na hilo tunaweza tukalifumbia macho kwa muda.